Ya bodaboda. Asante kwa sababu mkuu wa wilaya, mkutano ni wa kwako, ulichotuagiza tuwaite bodaboda kanda ya Chunya mjini, hawa ndio bodaboda wa kanda ya Chunya mjini. Kwa hiyo wamefika hapa ili kusikiliza wito wako, na fikiri yapo mazuri mbele, ndio maana wanashangilia. Tukukaribishe sana mkuu, tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na jeshi la polisi. Naongea kama mwenyekiti wa bodaboda wilaya, naomba nikukabidhi uendelee na kikao mkuu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Boda boda. Hayo ndio maneno, hayo ndiyo maneno. Ndugu zangu, leo kwanza nimefurahi sana, nimefurahi kukutana na maafisa wenzangu wa usafirishaji, na leo tulikuwa pamoja kwenye msafara. Lakini kama mnavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Uongozi wa nchi hii kwa mfumo wa serikali unaanza na kitongoji. Kwa hiyo hapa tuko katika mchakato wa kuitengeneza serikali kuanzia ngazi ya chini. Ndio maana tuna uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa. Mwaka kesho tutakuja na uchaguzi mkuu utakaohusisha mbunge, diwani pia, lakini na uchaguzi utakaomchagua Mheshimiwa Rais. Tunaelewana mpaka hapo? Uchaguzi una mchakato. Nasema unyama au baya ubwela? Haya, hapo hapo. Sasa kwenye uchaguzi ni mchakato. Tarehe 27 ni tarehe ya uchaguzi, lakini tuna mambo mengi kabla ya kuifikia tunatakiwa kufanya hapo katikati. Moja ni swala la kujiandikisha. Kuanzia kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20 ni siku 10 za watu kujiandikisha kwenye madaftari yaliyoko kwenye vitongoji vyetu. Kila mtu hapa alipo ana kitongoji anachoishi. Kwa hiyo twende pamoja na muda wetu huu, tunakimbia kutoa huduma ya abiria, huduma ya usafiri. Tutenge muda walau muda mfupi, kila mmoja akajiandikishe na kumwambia mwingine akajiandikishe. Lakini kwa kuwa sisi ndio maafisa usafirishaji, tukawasafirishe watu kuwapeleka kwenye vituo huko. Kuanzia kesho saa 12 tunafungua vituo, wakajiandikishe. Naomba twende tukajiandikishe katika kipindi cha siku 10, kuanzia tarehe 11 ambayo ni kesho mpaka tarehe 20 tutafunga zoezi la kujiandikisha. Kuanzia tarehe 20 ya mwezi ujao wa 11 mpaka tarehe 26 ni kipindi cha wale ambao wamegombea kuchukua fomu waweze, wanaanza wao kujinadi tarehe 20 mpaka 26 watakuwa wameshachukua fomu, wanapita kwenye maeneo yetu kufanya kampeni kuanzia asubuhi mwisho saa 12 jioni mpaka saa 12 jioni ya tarehe 26 mwezi wa 11, na tarehe 27 tunaamkia kwenye uchaguzi kuchagua viongozi tunaoona wanafaa kutuongoza na kuunda serikali kwenye maeneo yetu tunayoishi. Hapo vipi? Hapo vipi? Na ninyi pia mnayo nafasi ya kugombea, na wote mna nafasi. Boda boda nao una nafasi ya kugombea. Wewe kama unaona unakubalika na unajisikia kweli una moyo wa kutumikia wananchi wenzako, na wewe nenda kachukua fomu, kwa sababu sifa ya kugombea ni miaka 21, sifa ya kupiga kura ni miaka 18, sifa ya mgombea, kiongozi yote anayegombea awe na miaka 21, ambayo nyinyi tayari mna miaka hiyo. Kwa hiyo wewe usijione kwamba huwezi kuongoza, na wewe unaweza kuongoza ukigombea, ukikubali, ndio demokrasia. Hapo vipi? Hii nawaambia ni haki yenu ya kikatiba, mkaitumie. Hii ni haki yenu ya kikatiba. Ndugu zangu, tuko pamoja? Mimi niwahakikishie ulinzi, nawahakikishieni ulinzi, tuko vizuri kuwalinda, na Dr. Samia Suluhu Hassan ametutuma kuja kuifanya hii kazi na tutaifanya kweli kweli, na ametuambia sisi tuliangalie hili kundi la bodaboda, tuliangalie kweli kweli. Hii ndio kazi tunayoifanya. Yeyote anayechezea eneo hili la maafisa usafirishaji, Na leo nitawapa na namba yangu ya simu, kwa kweli tutashughulika nao. Haya ndiyo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hayo ndiyo maelekezo yake. Na kwa kuwa ninyi ni watu mnaojali muda, mimi nilitaka niwafikishie huu ujumbe na niwashukuru sana sana kwa jinsi ambavyo mmejitokeza leo, lakini nawapa na kazi ya kwenda kufikisha ujumbe kwa watu wengine, lakini pia na wakazi wote wote wa kata na vitongoji vya hapa Chunya, wote tujitokeze kuanzia kesho. Hapa nazungumza na bodaboda, lakini nazungumza na wananchi wote wa wilaya ya Chunya. Tujitokeze kuanzia kesho kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi kwenye kitongoji chenu.
Kiongozi bora
Anachaguliwa na mimi,
kiongozi bora
anachaguliwa na wewe,
kiongozi bora
anachaguliwa na mimi.